Tuelekee kaunti nambari 7 sasa, ambapo wadau katika vita dhidi ya dawa za kulevya nchini wametamaushwa na idadi kubwa ya waraibu mjini Garissa wanaotumia dawa zilizopigwa marufuku na serikali. Kwenye mkutano wa kutoa hamasa kwa wahudumu wa afya mjini humo, naibu mwenyekiti wa bodi ya NACADA Ann Njeri amesema upatikanaji urahisi wa dawa hizo umechangia pakubwa watu wengi kuingia kwenye uraibu huo. Uchunguzi wa NACADA pia umeonyesha kuwa dawa ambazo hazistahili kuuziwa wagonjwa bila barua ya daktari zinapatikana kwa urahisi katika sehemu hiyo.
Tulipata information that chemist, hizi duka za kuuza madawa ziko kila pahali. So ndio tumekuja kusensitize watu hapa ati ukitumia hizo dawa na njia isiyofaa ama kama hujaandikiwa na daktari italete shida kwa mwili yako.
We've realized as a ministry that we have a role to play because addiction is not just a social problem. Neither is it only economic or any other, but it's more of a health concern for this nation. When you're talking of Vision 2030, we require a population that is quite energetic, productive, and we cannot achieve this unless we are able to get our people out of this menace.